Sema cheza. Cheza. Cheza.
Cheza kwa sababu ya Yesu.
Cheza.
Cheza kwa sababu ya Yesu.
Cheza. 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 Cheza.
Cheza kwa sababu ya Yesu.
Sema.
Cheza kwa sababu ya Yesu.
Ndio.
Before the Lord. Make some prayer before the Lord. Fungua kinywa chako dakika moja. Shukuru Mungu. Nenda tuiguĩrĩire agatutua tũtarie. Make some prayer before the Lord. Make some prayer before the Lord. Arĩa mũthiomaga mũtigĩthiome rĩu. Nafasi ndio hiyo. Tabiri, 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 nabii, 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 nabii atabiri, nabii atabiri, nabii, nabii atabiri. Nasema nabii, nabii, nabii ongea, nabii ongea, nabii ongea, nabii ongea. Kama walichukua sauti yako, nasema rejeshewa na uongee. Ongea katika ulimwengu wa roho, kila moja. Speak it before the Lord. Ongea mbele za Bwana. Karatabashaladagabalata hii lako pratadi sharamadagabos. Ongea. Father, we bless you. Father, we honor you. Thank you for the unction. Thank you for your move, Lord. We bless you, we bless you, we bless you. Raki paradadabo shatayalaba. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni ambaye anatutajirisha katika vipawa za rohoni katika jina la Yesu. Wengine akawachagua kuwa manabii, wengine akawaita kuwa mitume, wengine wainjilisti, wengine wahubiri na wengine waalimu. Ashukuriwe Mungu wa mbinguni. The Spirit of the Lord is here. Speak to me, Lord. Sema na moyo wangu. Sema na moyo wangu. Na nyumba hii inakungoja Bwana. Watoto wako tunakungoja. Sante Yesu. Sante Yesu. Sante Yesu. Sharabagadabahanda. Hebu inua mikono yako juu. Funga macho yako.
Kwani nimefanya wapi?
The Spirit of the Lord is speaking. Thank you, Lord. Let your hands be up. Let your eyes be closed. In 1 minute, I just want you to Minute, don't speak anything. Just close your eyes, lift up your hands. Allow the Holy Spirit to minister to you from within you. Kutoka tu ndani yako. Wacha Roho wa Bwana akuhudumie. Dakika moja tunapomaliza. There is more of this in this service. Usikia watu wameanza kutabiri, utaona. Just meditate upon the goodness of the Lord. Father, we love you. Mwambie Bwana unampenda kwa maneno ya kinywa chako. Just tell the Lord, I love you, Lord. For your mercies never fails me. All my days have been held in your hands. Tell the Lord, I love you. Tumia tu hiyo maneno. Tell the Lord, I love you. I love you, Lord. Ninakupenda. Nĩngwendete Jehovah. I love you so much. Tell the Lord, I love you. Tell the Lord, I love you. Tell the Lord, I love you. Bwana ninakupenda. Ĩi angĩkorwo ti Jehova rĩ, tungekuwa wapi leo? Tiga nĩ Jehova ũrarĩ mwena witũ. I wish ungejua. Mwambie Bwana ninakupenda. Ninakupenda kwa mawazo yangu, kwa moyo wangu, kwa nguvu zangu. Bwana ninakupenda. Bwana ninakupenda. We love you, Lord. Asante Bwana kwa sababu ya mkutano huu. Mimi ninajua watu hawakujangi kanisa, lakini wewe ndio unakusanya watu wako, kwa sababu neno lako linasema haukusanyi nyumba ya Yakobo bure. Ninaomba kusanyiko hili ambalo umekusanya leo isiwe ni bure. Wacha kila mmoja hitaji lake ukapatane nalo, na wakati tutakuwa tunamaliza ibada hii, kuwe na mtu ameinuliwa, kuwe na mtu amepona, kuwe na mtu ambaye roho yake imetiwa nguvu, kuwe na mtu ambaye amerekebika, kuwe na mtu ambaye amepata shauri katika jina la Yesu. Nakushukuru kwa wamama, kwa wazee, kwa vijana na kwa watoto. Asante pia kwa sababu ya mtumishi wako. Ninakushukuru tunapoendelea na ibada hii, Roho wako Mtakatifu akahudumie kila mmoja wetu kwa njia ya kipekee, that from within our bellies, O God, there shall flow rivers of living waters in the mighty name of Jesus. We shall not be dry, we shall not be stopped in the mighty name of Jesus. Thank you, Lord, for the evidence of the demonstration of the Holy Spirit. And we believe by the end of this service, you will give us, Lord, more of this. We will experience more of this in the name of Jesus. We love you, Lord, and we exalt your name. In the name of the Father, the Son, and of the Holy Spirit, and the church shout amen. Shout amen. Mpigie Yesu makofi ya kilo. Tunapopata viti zetu, tupigie the praise and worship makofi mazuri. Ule wa kusaidiwa karibu na yeye umsaidie, na itakuwa ni baraka. I love this. Ninapenda vile Roho wa Mungu anafanya kazi katikati yetu. Amini ya kwamba amen. Yule wa kusaidiwa karibu na yeye umsaidie. Tupange viti na tusaidie kukaa in order, please. Sio viti tu, tupange tukae in order. Wewama, wewama, Ngai wewama, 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 Ngai Wama, we wama, we wama, Ngai we wama, we wama, we wama, Ngai we wama. Amen. Amen. Hallelujah. Bwana asifiwe. I love it when we are not able to control about the Holy Spirit. Ninapenda hiyo. Bwana atukuzwe. Hivyo bila kupoteza wakati, kwa sababu naona masaa yamekimbia kidogo, nataka uniruhusu, hatutakuwa na mambo mengi ili tupate kuhubiriwa kwa wakati ambao unafaa, isipokuwa tu kwa mtu ambaye anasema I have a burning testimony, na ni kwa kifupi, kwa kifupi tafadhali. Mtu yeyote ambaye anasema I have a burning testimony, ungetaka ushuhudie kwa Mungu na itakuwa ni baraka. Ningetaka nitoe hiyo nafasi tunapoendelea na tutabarikiwa. So kama uko na ushuhuda, nataka nikukaribishe kwa dakika hii ili ushuhudie na itakuwa ni baraka. Amen. Amen. Give me an amen. Amen. Yeah. So kuna mtu katikati yetu ako na ushuhuda, tafadhali. Singetaka nishuhudie. Nifungie angalau mmoja ama wawili ili tuendelee, alafu baada ya hiyo tutakuwa na nafasi ya kukaribisha wageni na Mungu wetu atatubariki. Anybody with a ukosi, with a testimony? Amen. All right. Kuna mgeni katikati yetu ambaye angetaka kutushuhudia ama kushuhudia Kristo na itakuwa ni baraka. Hebu kwanza tupigie wageni makofi mazuri. Unaona najua mjarudi. Haya, tuna wageni katikati yetu. Tuna wao. Tuwapigie makofi mazuri. Ningetaka kama wewe ni mgeni ukuje hapa, tupate wageni wote hapa tafadhali. Tuwapigie makofi ya upendo. Amen. Tunapenda wageni. Karibu sana mami. God bless you so much. Amen. Karibu sana.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Okay, mimi nimeokoka. Kristo mwana wa Mungu ni mwokozi wa roho yangu, mwili na hata maisha yangu. Mimi ni mshahidi wa Yesu Kristo ya kwamba yeye huwa anaokoa na haangaliangi uso, haangaliangi umetoka wapi, haangaliangi umetoka kwa ground gani ama umetoka kwa familia gani, bali Yesu Kristo wakati aliweza kuachiliwa na Jehova Mungu hapa duniani aje atafute mmoja aliyepotea, mimi mwenyewe aliweza kunitafuta na akaweza kunipata. Bwana Yesu asifiwe. Akaniuliza kama naweza kuwa wake, na hata kama sikuwa namjua na hata mimi mwenyewe sikuwa najielewa ama kujijua, nikasema naam, nitakuwa wako milele na milele. Bwana Yesu asifiwe. Maybe kama ni mimi ningeulizwa, hakika nikuwe wake ningekataa. Lakini kwa sababu sikuwa najua huyu Yesu, lakini kwa sababu yeye Mungu alinipenda na kwa sababu yeye Yesu Kristo alinichagua niwe wake. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo singeweza kukataa na singeweza kusema ya kwamba sitakuwa wake. Kwa hivyo mimi ilibidi nikubali na nikafungwa hicho kifungo cha milele na milele, nami nikasema ya kwamba hakika nitatumikia huyu Mungu na nitafuata nyayo za Yesu Kristo katika ndani ya maisha yangu yote. Bwana Yesu asifiwe. Sitaki kuongea mengi kwa sababu nimekosa maneno ya kusema mbele yenu watu wa Mungu. Nimekosa maneno. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mimi ni mgeni hapa sana. Hapa Thika mimi sijaienda Thika tangu nikiwa mdogo. Sijaijua kama ya kwamba nitakuwa katika ndani ya hii town ya Kiganjo, bali niko hapa kupitia kwa uwepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata kuwa katika ndani ya hii kanisa, nawaambia pasipo Roho Mtakatifu singekuwa hapa. Nimeshangaa na Mungu vile ambavyo ameniongoza katika ndani ya mji huu, kwa sababu niliweza kuelekezwa na Roho Mtakatifu hapa. Kwa sababu wakati nilija hapa, Jameni, Kiganjo iko na makanisa mengi sana. Hata sijawahi enda place yenye nimepata iko na church nyingi hivyo. Kwa hivyo nilishangaa, bali nikawa nauliza God, kwani huku makanisa ni mingi aje? Lakini vile God umenileta huku, unanielekeza kwa njia gani? Praise be to the Lord. Mimi nimetoka mahali panaitwa Nyahururu pale kwa Waru huko, mji ambao unaitika Mairoine. Ya, huko ndiko nimetoka, huko kwa baridi, huko joto ni kali. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Na nikajua vile joto iko hivyo hapa, hata joto ya Kristo iko hivyo hivyo. Na hakika wakati nimeingia hapa nimeshuhudia uwepo wa Bwana. Nimeshuhudia moto wa Yesu Kristo. Sasa hata si joto, ni moto. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. So nimekuwa pale Nyahururu. Nimekuwa nikihudumu pale as a pastor, kanisa la Rehoboth, a well of spiritual nourishment. But ikawa ninaomba God, ama ikawa ni nyakati ya God kunitoa mahali pale. Na kama vile aliweza kumtoa Abrahamu katika ndani ya nchi ya kwao, akamwambia toka uenende hadi nchi nitakayo kuonyesha. Hivyo ndivyo nami Mungu aliweza kunitoa mahali pale. Kwa hivyo hapa sijui mtu. Bwana Yesu asifiwe. Hata church mimi naona pasi mgeni, naona watu wageni, yani sijui mtu hapa Kiganjo. Lakini wakati nilikuja, kuna mmoja tu ambaye na yeye ndio nikuje on Friday, last Friday. Na yeye alikuwa amekuja I think that week, na yeye alihamia hapa. But nikamwambia because the direction of the Holy Spirit inanionyesha Thika, wewe uko upande gani? Akaniambia kwa Kiganjo. Nikamwambia basi na mimi pia nafika huko. So wakati nilifika hapa Kiganjo, from Monday ndio niliingia permanent. Ikawa tu naomba God, ikawa tu nazunguka. Juu kwanza mimi nilishtuka juu ya church. Church ni nyingi, church ni nyingi bana. Ni nyingi tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikauliza God, what am I shall do? Nitafanya nini because leo gukiingira ku. Hallelujah. But wakati nilikuwa nazunguka tu because mimi pia hufanya kazi, mimi ni expert wa dreads. Na nimekuwa na salon huko Nyahururu, nikitafuta tu place ya kuweka salon ya dread, kwa sababu mimi sisemangi dread hazina doa. Kama umewahi sikia hiyo, mimi sisemangi hivyo. Hallelujah. I know dread si hizo ati hazina doa. It is a kind of a evil spirit ukuwa ndani ya mtu ambao ukataza mtu akaolewa. Lakini si nywele jameni. Jameni, hii nywele ni Mungu aliumba pale. Hallelujah. Na ndio sema hallelujah. Na ndio mimi huhudumu nikiwa na hizo nywele kuonyesha ya kwamba God haangaliange physical appearance, but God huangalia righteousness ambayo iko katika ndani ya hati ya mtu. And we will serve the Lord all the days of our life. Hallelujah. Njia ya mbinguni ni utakatifu. Ogopa God, kaa na righteousness. Ogopa dhambi, wachana na dhambi. Kaa kulingana na kusudi la Mungu. Then ukikaa hivyo usikie kuna kitu unajishuku kwa ajili yake ndani yako, jua hiyo ni dhambi, hiyo ondokea. Hallelujah. Kaa kulingana na mapenzi ya Mungu. So nilikuwa nasema hivi, ku cut the story short. Nikawa nazunguka nikitafuta ile kija ya kuweka salon ya dread, but nikizunguka hivyo niliambia God, mimi sitaki nikifika huko kazi kuwe ndio ya kwanza. I need you God first. Na kwa sababu mimi sijakuja kuweka church hapa tafadhali. Hallelujah. Mimi nimekuja kutafuta tu, nilikuwa naambia God, God show me kikundi ambacho kinakuomba kwa haki na ukweli, mahali Roho wako Mtakatifu anafanya kazi, ili niweze kuwajoin tupelekane pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nikiwa nazunguka hivyo, ndio tulikuwa na watoi wangu, nilikuwa na watoi wangu wawili hapa, warembo wawili. The direction of the Holy Spirit ndio kaweza kunikujia. Nikienda mahali naambiwa no. Nikienda mahali naambia watoto wananiambia, "Ai mom, check hiyo church ni smart." Naambia we, God haangaliangi physical appearance. God hataki smartness. God anataka mahali yeye anaabudiwa kwa haki na ukweli. But wakati tulikuwa tunapita hapa, nikasikia Holy Spirit akiniambia that is the church. Hallelujah. Mimi nikaangalia, nikasema, nikacheki yote hata juu nikaangalia, hey, nikasema, nikasikia my heart is connected with God here.
Mwathani agocwo. So kutoka hapo nikaambia wakidu wangu, sasa church si ingine ni hii. Haleluya. Juzi nikawa, kwa sababu mimi napenda keyboard sana. Mimi hucheza, napenda yani, napenda. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Sasa wakati nilikuwa nasikia kuna mahali kuna pigwa keyboard, nasikia inanivuta. Sasa mimi kutoka mahali nilikuwa niende naambiwa no, ndukagerie. Tiga kugucio nĩ mũgambo wa keyboard. Ndĩrakwĩrire atĩa, don't. By the way, nimekatazwa church mingi sana. Na si ati nataka kwenda huko. Ni ile keyboard inapigwa nasikia nitaenda. Ai, sema haleluya. Sasa mimi nikasema Ngai nĩngũhorera, nitatuliza hadi niende mahali ambapo wewe unataka. Nikawa pia natafuta mahali panaombwa asubuhi mapema. Wako na morning devotion, nikakosa mahali kuna maombi juu kutoka Monday hadi leo nimekaa. Sasa nilikuwa nasikia tu nimenyotera tu kukua kwa church. So nikakosa. Sasa ndukuragia kurikia ri njoke guku. Haleluya. Sasa wakati niliweza kufika nikasikia at least roho yangu imetulia. Na by the way tulikuwa tumekosa hii church. Nitukumiagete juu hatujui, tumezunguka. Sasa watoi wangu tukapata mahali pengine na hapa wakaniambia, "Mom, cheki, simama tu, cheki tu." Nikawaambia nyinyi niliwaambia aje? Hapana. Nisipoenda mahali Roho Mtakatifu aliniambia, my heart haitatulia. Praise be to the Lord. So mimi sitaki kuongea mengi, nataka niweze kushare na wewe neno liko ndani ya Zaburi 15. Psalms kidogo tu, kidogo tu sitakukalisha. Zaburi ama Psalms 15. Ndani ya Psalms 15 nitasoma na Kikuyu kwa sababu mimi hupenda Kikuyu pia sana. Chapter 15 verse 1 inasema, Jehova no ũngĩtũra hema-inĩ yaku, no ũngĩtũra kĩrĩma-inĩ gĩaku kĩrĩa kĩamũre. Nĩ mũndũ ũrĩa mĩthiĩre yake ĩtarĩ ũcuke, na ũrĩa wĩkaga maũndũ ma ũthingu, na kwaria aragia o ũhoro wa ma kuma ngoro-inĩ yake. Haleluya. Kwa hivyo neno la Mungu linatuambia kwamba, ama hilo ndilo neno ambalo Mungu aliweza kunipatia wakati nikuja hapa, ya kwamba ni nani, lile neno linauliza ni nani Mungu anayeishi, ambaye anaweza kuishi katika ndani ya hema yako iliyoteuliwa. Ni nani huyu ambaye anaweza ishi katika ndani ya mlima wako ulioteuliwa? Maandiko ikatujibu na kutuambia kwamba ni mtu yule aliye na haki ndani yake. Na ukisoma soma hapo pengine itakwambia kwamba ni yule mtu ambaye ulimi wake haunenangi uongo. Ni mtu yule ambaye ulimi wake haunenangi jabanio masengenyo. Ni yule mtu ulimi wake hunena ukweli mtupu. Praise be to the Lord. Nataka kukuambia there is God in this house. Na hakika kuna utakatifu ndani ya hii nyumba ya Mungu. Na ili nyumba ya Mungu iwe na utakatifu, utakatifu huo hautaupata kwa mabati ama kwa vitambaa. Huo utakatifu utaupata kwa mtumishi wa Mungu ambaye Mungu amesimamisha katika ndani ile madhabahu. Kwa sababu utakatifu ukiwa ndani yake, nguvu za Mungu zikiwa ndani yake, hizo nguvu na utakatifu ndio zinafanyia waumini walioko huko kazi. Bwana Yesu asifiwe. Ili nasi kudumisha ule utakatifu na wema wa Mungu ndani yetu, kulingana na vile maandiko imetuambia, ndio tuishi ndani ya huu mlima wa Mungu ulioteuliwa, ili tuishi ndani ya hii hema ya Mungu ambayo ni hema iliyoteuliwa. Jameni, labda tuenende na mienendo ambayo inamfurahisha Mungu, labda tukae na haki na utakatifu. Na maandiko ikatuambia kwamba mtu yule ulimi wake haunenangi uongo, yule ambaye hana masengenyo. Kwa hivyo ni kusema ya kwamba ni tuchunge ulimi wetu ili ule ulimi usije kuna jinsi hekalu ya Mungu iliyo ndani yetu. Mwathani agocwo. Hĩndĩ ĩrĩa tũkwaria ama wakati tunaongea, tuongeange na utakatifu. Wakati tunanena, tunanena ukweli. Haleluya. Tunachunga ulimi wetu, tondu Huwa unaangusha mtu haraka sana na ukatoa mtu katika ndani ya mikono ya Mungu. Na ili tuishi ndani ya huu mlima ambao Mungu ametupatia wa vision and victory in Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Rekei twirore thĩinĩ witũ, rekei twĩrĩithie na Roho wa Ngai atũteithie. Twĩtheme kwaragia njambanio, twĩtheme kwaragia cia ndungata cia Ngai, twĩtheme kũũkagĩrĩra ndungata ya Ngai. Waigua ndungata ya Ngai ĩkĩarĩrĩrwo, ebu toroka mbio. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ukisikia watu wakiongea kuhusu chachi ile unaenda, ebu ondokea, tuna utubu hata kwa sababu ya kusikia, ili tudumishe haki na utakatifu ndani yetu. Wacha tuvike mtumishi wa Mungu mavazi, tusipate akitolewa mavazi na sisi tunamtoa kabisa. Wacha tumvalishe ili mlima wa Bwana uzidi kuinuliwa na Mungu. Na sisi tunapokuja mahali hapa, hakika tutakuwa watu wamebarikiwa, na tukibarikiwa hakuna ambaye atakaye tulaani. Mbarikiwe sana na Yesu. Amen.
Wapi makofi ya pastor? Simsaidie kiti ya mbele tafadhali, akae tu hapo. Musalioro, musalioro, saria ndeto ciakwa njega. Ririri. Umeona kwa gazeti? Mwathani agocwo. Tupigie pastor makofi mazuri. Mi kama kuna kitu napenda ni Mungu. Kama kuna kitu napenda ni ati si kuna church mingi watoto wanaangalia Ngai kuria kwina icicio, kuria kwina tairo, lakini mama yao anawaambia hapana, Ngai ndonagwo kundu ta kũu oro ũguo, wacha tufuate roho wa Bwana. Na Ngai ũmũthĩ nĩ atwenderera kanitha-inĩ ciothe cia Kĩganjo kũrĩa ona marehe
Nĩ wega Ngai.
nĩkũ ni wapi?
Ngai kũndũ gũkũ nĩ kwega.
Atu hiyo sio crusade tumefanya, wacha hivyo, tumevuna pasta. Wewe unacheza na hiyo neema. Eh? Kwani eh? Ithuĩ naiguaga keyboardist ehe, ndio hiyo. Eh? Ithuĩ tũrona ta tũrathiĩ tũtuĩkĩte ta kanitha karĩa ka iri, ithuĩ tũtiraceca raundi ĩno. Tũtireka atĩa? Tũtiraceca. Mwathani agocwo. Tũtireka atĩa? Si mliona ule mtu alienda India anawaambia Mungu ati alafu anasema ni AI. Wanaume siku hizi na pesa, hadi wanaume wanafunga vitambaa za guilt. Mungu atuhurumie kizazi chetu. Amen. Kuja Brian ananiambia nimpe nafasi dakika moja tafadhali. Tumpe makofi mazuri. Amen. Wapi makofi ya Brian?
Yes, Bwana Yesu asifiwe. Mwathani agocwo. Reverend Pastor Sam na Pastor washirika na wageni. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Reverend na wasalimiki. Bwana Yesu asifiwe. Yes, Sunday ya kwanza nikiwa nimebarikiwa, nashukuru Mungu na nasema asante. Kama hujabarikiwa, shauri yako, wakati yako iko, ngojea itakuja. Lakini kutoka Wednesday nimebarikiwa na nashukuru Mungu venye Mungu amenitendea, nasema asanti. Nĩngenete nĩ ũguo Reverend onawe ũndirikanaga. Sam onawe nĩndakenire hĩndĩ ĩyo nĩ ũguo wokire kũnjerera gwakwa na nĩndakenire. Kwanja ndaumĩte kũhoya o ũguo o ũguo tũgĩcemania nake akĩnjĩra tũthiĩ na tũgĩthiĩ. Ndanjĩrire ũndũ no nĩ aingĩrire nyũmba na ngĩigua ndohoka na ngĩra Ngai thengiũ. Yes, nĩ tondũ he maũndũ Reverend rĩrĩa ndagũkorire haha nĩ ndaiguire ona hĩndĩ ĩyo no ndaiguire ndĩ sawa, nĩkĩo mũtaronaga itekumĩra kũgeithania. Ti kwenda nĩ ngoma no nĩ mũhote. Ĩĩ, nĩ ndĩmũrumaga ũcio ngoma nĩ kũnjerera na tondũ ndirĩ type yake, niĩ ndĩ type ya Jesũ nĩ ũndũ wa kũhonokia. Na nĩndakena Nĩ ũguo waigua kĩũndũ nĩ ndĩreyũmagia haha ndaigua ta ingĩthiũrũrũka kũmia nginya mwĩrĩ. Rĩu ũmũthĩ nĩ nderekereria ndũkaige nĩ gwĩthugumĩra, nĩ gũthigina, nĩ kũinĩra Ngai. Na kuma ũmũthĩ
Aca, nĩ gwĩthugumĩra.
Aca, nĩ Ngai nĩ kũmuonia onawe no wĩke ũguo. Amen. Mũrathimwo na mũgocwo mũno nĩ Ngai.
Aca mũgoce Ngai mũno. Amen. Mwathani agocwo. We nawe korathigina tu. Onawe. Ai. Pigia Brayo makofi mazuri. Bwana asifiwe. Tunashukuru Mungu, hiyo ni neema. Bwana asifiwe. Wengine wenu mungejuanga sisi ni akina nani, ni vile tu tunaenda choo moja, tunaenda kaduka kamoja. Sasa mungejuanga wengine wetu ni nani, mungesaidika sana. Bwana asifiwe. Siku moja Hamuel akwapi? Hamuel alikuja akaniambia sa na ntothi ukandware ngure saba. Tukimaliza kukula saba akaniambia ndurainuka turathi nawe gwakwa. Mothe turathi gukoma nawe. Kamuuliza nini mimi naenda? Turathi na Afika akaniambia huku kwangu kuna vitu zinatembea na sijui ni nini. Sasa nataka uniende uniambie hiyo nini. Sasa tulikuwa tumelala sijui saa 6 ananiamsha ananiambia mbona sizisikii? Kwa nini sizisikii? Bwana asifiwe. Wengine wenu kama mungejua sisi ni akina nani, haki mungesaidika sana. Bwana asifiwe. Simesikia maneno ya pastor, mungesaidika kwa sababu miujiza ina happen at the platform of honor. At the platform of ukiheshimu unapata, usipoheshimu haupati. Kwa hivyo sasa nataka nifikishe hapo, ama kuna mwingine? Oka, nenda kuona, ndona mpigie makofi mazuri. Karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nipungie mkono yako. Bwana asifiwe. Mimi naitwa Masi na nampenda Yesu. Bwana asifiwe. From Wednesday nimekuwa hapa na nimebarikiwa. Bwana asifiwe. Usione kama ni kawaida kupiga magoti mbele za Bwana. Bwana asifiwe. Wakati unapoenda mbele za Mungu na kupiga magoti yako na kulitia jina la Jehova, jua si jambo la kawaida. Bwana asifiwe. Na kuna mambo imekuwa tu ikinisumbua jana usiku venye nilitoka hapa na nililala kitu saa 7 na nikauliza Mungu, kwa nini Mungu unataka kunitumia mimi? Bwana asifiwe. Lakini tukasumbuana tukasumbuana, nikasikia pana hilo jambo Mungu bado ananisisitiza nikuje niwaambie. Bwana asifiwe. Na kama Reverend atanikubalisha nitasema venye niliambiwa. Bwana asifiwe. Na kwanza nitasoma kitabu cha Nehemia chapter number 2 from verse 18. In the book of Nehemiah chapter number 2 and from verse 18. Inasema hivi: nikawaeleza habari ya mkono wa Mungu wangu ulivyokuwa mwema juu yangu, pia na maneno mfalme aliyoniambia, nao wakasema, haya na tuondoke tujenge. Basi wakaitia mikono ya nguvu kwa kazi hiyo njema. Lakini waliposikia Sanibalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni na Geshemu Mwarabu walicheka wakatudharau, wakasema, ni nini hilo? Ni nini neno hili mnalolifanya? Je, mtaasi juu ya mfalme? Ndipo nikawajibu, niliwaambia, Mungu wa mbinguni yeye atatufanikisha. Kwa hiyo sisi watumishi wake tutaondoka kujenga, lakini nyinyi hamna sehemu wala haki kwa kumbukumbu katika Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni wakati yani Nehemia aliona wakati ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na umeisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu akamtumia ili akaweza kujenga ule ukuta. Bwana asifiwe. Na mimi nataka tu watu wenye watajengea Mungu. Bwana asifiwe. Mimi nitajitolea nikiwa mmoja wenu. Bwana asifiwe. Mimi sikujangi hapa, lakini fellowship na kujanga. Bwana asifiwe. Na nataka tu watu 10 wenye watasimama na kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Nataka watu 10 wenye tutajenga hii mabati, tuondoe tuweke mabati kama ile. Bwana asifiwe. Na kama utaweza every Sunday 100. Bwana asifiwe. Tutoe miezi 6, na hiyo miezi 6 ikiisha mimi nitakuwa mgeni na mtasimama na mimi ndio tuondoe hii mabati tujengee Bwana. Bwana asifiwe. Najua Ikae hivi. Bwana asifiwe. Lakini mimi Mungu amenitumia nikuje tu, mwenye tu atasikia ameguzwa, akuje Reverend aombe na yeye, uiweke kama nadhiri ya huu mwaka. Ati jambo lote unaomba Mungu huu mwaka atakutimizia. Bwana asifiwe. Ukikumbuka story ya Hana, alikuwa anaenda mbele za Mungu kila mwaka. Bwana asifiwe. Haijalishi vyenye Penina alikuwa anamwambia. Bwana asifiwe. Haijalishi vyenye watu walikuwa wanasema. Hebu kumbuka hapa Nehemia alidharauliwa na akachekelewa. Bwana asifiwe. So ukisimama hapa, usisimame ati ndio pastor akuone. Bwana asifiwe. Usisimame ndio onekane na wanadamu. Bwana asifiwe. Usimame ndio Mungu na yeye asimame na kazi yako. Bwana asifiwe. Ningeomba tu hao watu wenye watasimama na kazi ya Mungu, naye Reverend asimame atuombee, ndio tutiwe nguvu, tusimame na kazi ya Mungu, tujenge hii ukuta, tujenge kazi ya Bwana. Bwana asifiwe. Nataka watu 10 wenye watasimama na kazi ya Bwana.
Tunajenga kwa mkono huu, tukijenga kwa mkono huu, tunajenga tukisonga.
Nataka watu 10 wasimame. Mkuje hapa tuombewe na
Ehe, tunajenga kwa mkono huu, tunajenga tukisonga. Mutigaikare wega, mutioke haha.
kuna mtu tumefungia hata kama tumefika 10. Hata mkikuja wengi haina shida. So moja kila Sunday itatosha for 6 months utajenga ukuta.
I love this.
Amuka utapata hiyo nguvu.
Reverend ndũgĩũke ũmahoere.
Nĩ kũrĩa matarĩkĩtie gũkĩra.
Oh, matirĩkĩtie. Okay.
Ona Ndibiria ndarahota gũthiĩ.
Nehema, mũtikĩrore mwena ũyũ, alafu mwĩbange wega. Mũkĩrathimĩrwo haha. Ũkai mwena ũyũ. Yes.
Tuchague mwenye atakuwa anapewa pesa. Najua mi sometimes naweza kuwa si yuko, lakini nitakuwa na make sure every Sunday 100 yangu imekuja kwa madhabahu. So for month it is 400 yenye tutakuwa tunatoa 6 months, alafu nitakuja nitasimama na chenye Mungu atakuwa amenipea. Amen.
Na hapo ndipo tutafanyia fundraise. Sijui itakuwa 6 months itaishia wapi. Hapo ndipo tutafanyia fundraise. Tulikuwa tufanye April lakini sasa umepeleka Julai na tumeshukuru. Asante sana. God bless you so much. Kila Sunday 100. That's good. Nataka ushike kifua yako na hiyo mkono ya kulia, hiyo ingine uinue. Tuko mbele zako Bwana sasa kwa sababu tumeamua kujenga. Maandiko imetuambia katika Nehemia 2 mstari wa 18, Nehemia akatangaza maono ambayo alikuwa nayo na ule mzigo ambao ulikuwa umeweka ndani ya moyo wake. Na wale watu walikuwa hapo wakasema watasimama wakafanya kazi hiyo. Sasa hao wamesimama wakajenge ukuta huu wa nyumba hii ambao umebomoka. Ni asante kwa sababu hili neno lako limetufikia, na sio tu leo peke yake, limekuwa juu yetu, ni vile hatujawahi sema tutafanya. Asante kwa sababu ya kumtuma dada yetu akatuletea huu ujumbe. Bwana, ninaomba kwa ajili hawa ambao wameamua katika mioyo yao, ni kwa sababu wameshikilia mioyo yao. Asante kwa sababu wameinua mikono yao mbele zako ili ukaweze kuwasaidia. Sasa ninaomba ukawasaidie. Hii pesa ambayo umesema watatoa kila Sunday, Jehova Mungu wangu, naomba ukaachilie mikononi mwao katika jina la Yesu Kristo. Ninaomba usiwape tu hiyo, uwape mpaka ya kutosha na kutoshelesha mahitaji yao katika jina la Yesu Kristo. Iachilie kuanzia saa hii mahali popote ambako imefungiwa katika jina la Yesu Kristo. Wakatembee na baraka, wakatembee na upako, watu wakiwaona wakaone utofauti katika jina la Yesu Kristo. Ni kwa sababu Jehova, wewe ni Mungu ambaye unatupatia roho ya kuwa tajiri. Sasa watajirishe hawa, ndiposa jina lako lipewe sifa. Siku ya kwanza ambao wataamua kuzitoa, kila wakitoa, Bwana ukaandamane nao na baraka Katika jina la Yesu Kristo. Bwana, nimewabariki na nimewainua kwako. Waendelea kuwaonekania mpaka kwa watoto wao na waume zao na wake zao. Kwa jina la Yesu Kristo nimeomba na kuamini. Amen. Si Mungu awabariki sana. Amen.
Amen. Hallelujah. Tuwapigie makofi mazuri. Ithe tiwe woigire ndukandiga, ũgĩcoka ũkiuga ndũkandirika, ona andũ othe mangĩtuĩkania maheni, we ndũhana mũndũ ndũhenanagia, na ningĩ ũgũtũũra ũrĩ mwĩhokeku, ndũkareke njeterere mũno Ngai, ndũkareke njeterere mũno. Gĩtũmi kĩa nyende kuona mũthenya ũngĩ nĩ kũmenya atĩ we ndũkandiga. Ũngĩnjĩra ũmũthĩ nĩ wanogio nĩ niĩ, ndingĩenda gũtũũra na gathaa kamwe. Ngai ndũkareke, Baba ndũkareke. Mwathani agocwo. Ninaona hii mwaka ni mzuri, tujipigie makofi. Najua tulikimbizwa. Wacheni niwaambie, silaha kwa mkono huu, tukijenge kwa mkono. Hiyo maono ijakuja leo. Hiyo maono sio ya leo, ilikuja wakati mwingine ikapigiwa kule juu. Si ndio huyu Difiri alikuwa amekuja nayo. Ilipigiwa wapi? Sitaki kusema nani alipiga juu sitaki kisirani na mtu. Ilionanwa nayo wapi? Ili tuishi kwa aibu. Lakini nashukuru Mungu, kumetumanwa tena. Kumetumanwa. Amen. Na hiyo tutapata hata zaidi. Tutajenga na tujenge hadi ofisi. Bwana asifiwe. Na itakuwa ni baraka. Hata mimi nimekuwa kwanza, hizi nyumba ziko hapa zinanipea stress, na tulipewa ruhusa ya kubomoa ili hiyo sura iwe nzuri hapo, but as we continue tutajua namna gani. Mr. John alikuwa amekuja na idea ya ofisi pale, sijui ilienda namna gani, lakini tunashukuru Mungu kwa yote itawezekana kwa Mungu. Bwana asifiwe. Tupigie dada yetu makofi mazuri. Nataka nimpatie Mr. John atupe matangazo kwa kifupi, alafu muwe mmeandaa watoto wenu na sadaka na pia zenu, na itakuwa ni baraka. Karibu sana chairman. Tumpe makofi mazuri. Makofi ya chairman. Karibu sana.
Praise God. Praise God Church. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kwa wageni naitwa John ama Baba Shiko ama pia Baba Njeri, na nimebarikiwa sana. Praise God. So our plans have changed. Praise God. Tulikuwa tumekaa na Reverend akaniambia tuifanye mwezi wa 4. Ilikuwa 4 ama wa 5? Ilikuwa wa 4. Sasa tumeipeleka mwezi wa 6 na itakuwa ni vyema. Praise God. So wakati kwa tumekaa na Reverend alikuwa ananipatia ratiba ya the whole year venye nataka tufanye hii mwaka. Praise God. So kwanza tutakuwa na CEF, Church Empowerment Fund, mwezi wa 3 hapo. Tutaifanya haraka haraka. Then mwezi wa 6 sasa sijui Bishop nini Pastor's Day tutairudisha nyuma kidogo ndio isikulane na hiyo fundraise, tutajua venye tutafanya hapo. Then tuende Bishop's Day na pia hiyo fundraise. Praise God. So nimeona kulingana na hesabu nimepiga hapa ya hiyo 100 100 kila Sunday ni 400 times 6, so inakuja 2400, si ndio? So hiyo tutajenga. Praise God. Tutajenga na tuweke vioo. Praise God. Na itakuwa ni baraka. So tuendelee kukutana hapa on Wednesday na pia tuendelee na ile fasting yetu. Praise God. Ile ya 21 days tuzidi nayo. Praise God. Na itakuwa ni baraka. Mbarikiwe sana na mkuwe na wiki njema. Oh, Alex aliniambia atakuwa, aliniambia niwasalimie sana.
Asante. Makofi mazuri kwa chairman. Asante sana chairman. Mungu awabariki. Kwa haraka sana watoto tafadhali. Watoto. Watoto.
Alafu kwa hiyo hali Winnie awe ametuambia kama Mungu alimnenea ama namna gani.
Walikuja majamaa wawili.
Endeni sadaka kwa watoto, kwa wazazi, watoto.
Akaunti ya Sunday school ni gani?
Sorry?
Kitabu kuraukiwa.
Akaunti ya Sunday school.
Account ya Sunday, Winnie kuja.
By the God design.
Kuja kidogo.
Ndio kila kitu.
Niambie
Amedesign.
Roho anaambia nini wa kanisa?
Wasiwasi ni tele. Hawana raha hata kidogo. Vile mambo yamekwenda sio vizuri, na ni lazima tuweze kuchukua hatua haraka iwezekanavyo. Ikumiririwe Luka. We know
Hii ingine ni sadaka.
Tunaelewa shida zenu, na ndio maana tumekuja hapa tuone vile tutakavyoweza kusaidiana. Tumekuja kuwasaidia, lakini hawaoni.